Mwongozo wa FIFA ndio unaotawala mpira duniani. Unless unataka kile kifungu, nimesahau kifungu chake, suspension na mambo kama haya. So umekiona ndugu yangu? Au mimi ndio nimekosea?
Hapana.
Ah, shahidi yangu ile pale naye kasoma. Umeelewa ndugu yangu? Angalia kasoma katiba ya FIFA. BMT imo. Kwa hiyo BMT imo kuregulate mambo yetu ya ndani ya michezo yote. Ya michezo yote. Sio mpira peke yake. Wewe umeshasikia chama cha pool table cha dunia au chama cha mpira wa bao, nini bao, mchezo wa bao cha dunia? Basi ujue football ni kitu kingine. Kwa hiyo ziko powers ambazo BMT wanazo ndani ya nchi yetu, ni chombo cha serikali kipo kwa ajili ya kuregulate mambo ya nini? Ya michezo ya ndani. Sasa mpira wetu sisi ni zaidi ya kanuni za nini? BMT. Mfano, hivi unajua kwamba FIFA wana mamlaka ya kuja kuendesha uchaguzi Tanzania kama mkitokea conflict? Mnafahamu hilo? Eh? Kwa nini waje FIFA wakati sisi ni wa Tanzania? Na ni nchi ni ya kwetu. Kanuni zipo na kwenye kanuni katiba ya TFF imo. Inawezekana sisi tukaondolewa pap, wakaja FIFA wakasimamia uchaguzi. Wewe ule uchaguzi tuliofanyia Tanga, kwanza ule wa Dodoma ulikuwepo 2017. Si ulikuwepo pale Sante Gaspar Dodoma? Si uliona wale jamaa wa CAF na FIFA waliokuwepo pale? Jicho hili hapa moja moja hivi. Au tulifanyia Tanga. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba watu wakasome sheria za FIFA, kanuni za FIFA, kanuni za uchaguzi za FIFA, kanuni za uchaguzi za CAF, kanuni za uchaguzi za vyama vyetu vya mpira vya kitaifa, kanuni za uchaguzi za vilabu vyetu na kwingine, mkasome. Zote hizi zinatakiwa zichukue FIFA. Ndio maana nimekwambia kuanzia leo kuna chombo cha pili baada ya sisi, kuna chombo kingine kinaitwa kamati ya rufaa ya nini? Ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu sio ya mwisho. Sio ya mwisho. Yanakatiwa nini? Rufaa. Kwa hiyo kamati ya rufaa ya uchaguzi, hiyo ndiyo kazi yake mamangu. Mie kwa hii ya kwangu, kamati yangu mimi ya uchaguzi, mimi nimemaliza. Kwa hiyo kama wataona kule kwamba kamati ya rufaa kama itaona tuliwaonea, itawarudisha. Na sisi tutapokea, tunatangaza final. Unajua kamati yangu yenyewe haina mbambamba, yenyewe ni kanuni tu. Hamna maneno maneno. Tumekupiga chini, tumekupigia wapi, kanuni wapi. Ndio maana nasema kuna mgogoro kati ya kanuni na wagombea. Kanuni ndio zimeseti sifa. Inasema hivi, kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 4. 10 ndogo ya 4 hii hapa. Kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 4 hii hapa. Yes. Candidate in the election of the position of the president shall be endorsed by at least 5 members by means of letter of support. Each member shall support one candidate only for position of the president. If a member support more than one candidate for the position of president, none of its expressions of support shall be considered valid. Hii ndio endorsement. Sawa eh? Inasema mgombea wa nafasi ya urais, mgombea ataungwa mkono, sawa eh? Ama atathibitishwa kugombea na kwa kupata kuungwa mkono Na wajumbe wale members katika wale watatu niliowataja kama mnakumbuka, si ndio eh? At least, yani kwanza kanuni na tuelewane, kuna mambo mawili hapo. Kanuni imesema zisipungue ngapi? Zisipungue ngapi? Hapa haijasema zisizidi. Si kama tumeelewana? Zisipungue ngapi? Haijasema zisizidi. Na kwenye kanuni ya CAF iko hivi hivi. Kwa hiyo mtu kapata 40, kapata 50, kapata 800. Kanuni nasema zisipungue ngapi? Lakini haituambia ukomo wake katika kuchukua ni ngapi. Tumeelewana mama yangu? Lakini kanuni tena hapa haijasema zinachukuliwa kabla, baada au wakati wa uchaguzi. Tumesoma wote English. Si English, si ndio English? Si ndio? English si ndio hii? Imesema kabisa hapa. Haijasema atachukua kabla, baada ama wakati wa uchaguzi, wa usaili au wa kuchukua nini? Fomu. Ndio maana naombea wale jamaa zetu. Kanuni iko wazi. Sasa jiulize mamangu, hii kanuni nani kapitisha? Mkutano mkuu. Vilabu vyote vimepiga kura, vyama vya mikoa vimepiga kura, au masuputanza sijui kina nani wamepiga kura kuunga mkono. Tumeletewa kamati, fanyeni kazi. Sisi ndo kazi tulifanya. Mimi ubaya wangu uko wapi? Kuja personal. Ngoja mzee, tutasoma kanuni. Mimi siongei. Kanuni zinazungumza zenyewe. Tan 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 tan. Hebu itafute ile. Itata kwenye objection, ikaita objection. Kwenye objection ile. Kanuni, tunataka kanuni zizungumze zenyewe. Tena yule tulimwacha tu, alikuwa na mapigo haya. Kwenye kanuni alikuwa na mapigo haya. Hizi kanuni hizi watu wazisome kweli kweli. Aleta objection ni 10 ngapi? Ili kwamba atakuja atapia mwenyewe. Mzee, ile ya FIFA umechukua eh? Utawapa na wale mawakili wakasome. Kwanza sifa za kusikilizwa hawana. Mambo haya. 10 10 10. Hii hapa wazee. Ngoma hii hapa hii. Kanuni ya 11, kanuni ndogo ya 6. Inasema hivi. Kwanza kile ambacho nilikuwa nimekuambia ni mwanzoni. Inasema hivi: objection may be raised by only TFF and all elected officials. By only TFF members. TFF members mnawajua? Sasa wale mawakili wanaokwenda kwa msajili wametokea wapi? Ndio hicho nilichokuwa nakwambieni. Ni vilabu 16 vya ligi kuu vinaruhusiwa kuweka objection. Affiliated associations zile tano zinaruhusiwa kuweka objection. Vyama vya mikoa vya mpira vinaruhusiwa kuweka objection, ama maafisa wao wa TF members. Sio kila mtu. Haya, ngoja niendelee kwenye ile swali lako ndugu yangu. Yaani sasa hivi si hatuzungumzi, yani muda si wa kuzungumza, hatuna. Kanuni zinazungumza zenyewe. Inasema hivi: the objector and the candidate shall be required to attend in person. Si ndio kile nilichowaambia ni at the hearing in the objection, and should any of them fail to appear shall forfeit the right to appeal. Baba, umeshaambiwa in person. Sasa mimi nikuulize wewe, hii ya uwakilishi wewe umetoa kwenye kanuni ya ngapi? Kanuni tulizopewa hizi hapa, aje mwenyewe.
Aje mwenyewe. Sasa wewe hiyo kuja wawakilishi wake wewe umeitoa wapi?
Lakini ni taasisi.
Sawa, taasisi na kanuni zimesema kabisa affiliated members waje. Sawa. Hata hiyo taasisi wewe umeitoa wapi?
Maana
Anatakiwa aje in person. Kwa hiyo aliyosaini. Sasa hiyo cha mtoto. Hiyo ngoja nikupe kubwa kuliko. Ipo kanuni nyingine kwamba yule anayekujaga kwenye mkutano mkuu kwenye ndio anatakiwa kusaini hiyo document kuja hapa. Kwa hiyo atakuwa saini Engineer Hersi. Ipo kanuni nyingine hapa. Muda hautoshi.